Unamwambia pamoja na urahisi wako unaishia hapa, hutakiwi kuvuka. Nilisema hivi, mtu yeyote ambaye sio jasiri ni mtumwa, na mabinti wengi ni watumwa, na vijana wengi ni watumwa. Wewe hapo ulipo unalelewa na wewe unalea na hauna stress, unajikuta ndo baba sasa. Unamwambia niite baba, akuite baba kwa hiyo 500, akuite baba kwa lipi? Kwa matunzo yapi? Maono yako ni ya thamani. Linda kitu Mungu alichokupa, asitokee yoyote atakayetaka kuvuka mpaka wa kuharibu maono yako kwa sababu tu ya upumbavu wa kutaka kubembelezwa. Usipobembelezwa unabongonyoka, unakatika. Yalimkuta Samsoni. Biblia inasema alipokuwa anaendelea kuambiwa, kusumbuliwa, sumbuliwa na yale maneno ya Delila, akatoboa siri. Kwa hiyo sio kila anayekuja kwenye maisha yako ni sahihi. Mwingine ametumwa na shetani ili akupotezee muda, akutoe kwenye kusudi. Utakaa naye miaka 5 ya kulala na kuamka. Siku ya kuondoka, mwingine anaenda Tukuyu, mwingine anaenda Arusha. Maisha yanaishia hapo. Hakuna kinachoendelea. Baadaye ukikaa unasema hivi, ndani ya ile miaka 4 ningeamua kumtumikia Mungu kwa ule moto niliokuwa nasikia, leo ningekuwa wapi? Unagundua umepoteza wakati tayari mambo yameshaharibika.
Inauma sana jamani.
Mambo mawili muhimu tumalizie. Mambo mawili muhimu. Mambo mawili muhimu. Mambo mawili muhimu.